Na sisi tunataka kusema hivi, hapa nchi ya Kenya tuko hapa by right, na katiba imetupatia uhuru wa kuzungumza na kuongea. Na Cate Waruguru amesema, wewe Kasongo, ulipokuwa unamtukana Uhuru Kenyatta, alikuteka nyara? Alitekwa nyara? Wewe Ichung'wah, ulikuwa unatukana Uhuru Kenyatta, alikuteka nyara? Kwa nini unateka watoto wetu nyara? Na hii tabia lazima ikome na ikome in the name of. Na tunapomalizia tuseme hivi, hii uhuru tunayozungumzia siku hizi tulimwagia damu. So we are so painful when we see the country being led in the wrong direction. And we are going to fight for our constitution, we are going to fight for the rule of law, na tutasimama na katiba iwe iwalo. Twathiaga tukenete, kenete ikawi mayari wega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ. Rũgendo rũu rwa gũkombora bũrũri ũyũ witũ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra no kwa gũthiĩ na mbere. Ngĩrĩkia ndĩmwĩre cira wa mũnene witũ Riggy G ũroka tarĩki 20 Januari ĩno, na sisi tunajitayarisha na tunaomba mtuombee. Mtatuombea? Hiyo kesi ingine ya yule Kasongo na watu wake wamekamata na kuteka watoto wetu nyara inakuja tarehe 8, na tunangojea IG, Inspector General, tunangojea DCI, tunangojea Alhaji ule ule wa NIS aje kotini tumuulize maswali, watoto wetu wako wapi? Mnataka tuulize hayo maswali? Tuendelee kutetea nchi. Wangapi wanasema nchi ya Kenya itasimama kwa haki? Asanteni sana.